Nimefanya kazi na watu wengi kwa sababu nimeanza na miaka kama 10 mpaka sasa. Nimefanya kazi na Ommy Dimpoz. Currently nina contract na Alikiba. So yeah, nimefanya kazi na wasanii wengi hivyo. Mara ya mwisho pia Barnaba wakati wa harusi yake nimevalisha. Kwa hiyo nimefanya kazi na wasanii wengi sana.
Unafikiri ni nini ambacho kinawavutia kuja kwako na kuweza kufanya nao kazi, na ukizingatia kwamba wasanii wanakuwa very selective?
Nadhani ni kile ambacho tunafanya, kwa sababu tangu tumeanza kufanya kitu ambacho tunajaribu kukitengeneza ni kuweza kuwa brand ambayo ni tofauti na brand nyingine, na quality imekuwa ni kitu cha kwanza kwetu, kwamba kila kitu tutafanya, lakini tunahakikisha kwamba quality inakuwa ni point ya kwanza. Kwa hiyo kutokana na kwamba kazi ambazo tumeshazifanya nyuma ndio zinakuwa zinawavutia na watu wengine kutamani pia kufanya kazi na sisi.
Aha. Wewe hapa kuna wabunifu wengi sana wa mavazi hata ya suti, lakini iliwezekanaje wewe katika wale walio wengi ukachaguliwa kwenda kushuhudia lile shimo ambalo ile katika vita ya pili ya dunia watu walifichwa mle?
Ndio. Nadhani kama nilivyoelezea, kwa mfano labda lesi ambavyo mimi nafanya kazi na brand yoyote, au labda lesi ambavyo nafanya kazi na Alikiba, najaribu kuangalia ni vitu gani ambavyo mnaendana. Kwa hiyo kwa upande wa Moet and Chandon, wao waliangalia ni nani ambaye anaweza akaendana na project yao ambao wanaifanya, kwa sababu sasa hivi kitu wanachokiangalia wanajaribu kutengeneza connection ya Moet and Chandon pamoja na wabunifu wa vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa mfano hata nilivyokuwa kule haikuwa tu mimi mtu ambaye nafanya mavazi. Kwa kuna photographers, watu ambao wanapiga picha, kulikuwa kuna watu ambao wanatengeneza hereni. Kwa hiyo walikuwa ni wabunifu mbalimbali. Kwa hiyo ni kutokana na project ambao wao wanaitaka sasa hivi, wamehitaji mtu ambaye anaweza kama mbunifu wa mavazi. Na kwa kuangalia kwa Tanzania nadhani yalienda majina mengi na wakaweza kuangalia profile, kwa sababu selection haikufanyika hapa. Hapa alifanya tu majina kadhaa alafu yakatumwa Ufaransa. Ufaransa ndo wao wakaamua nani aje. Kwa hiyo nadhani waliangalia kile ambacho ninafanya.
Aha.
Yeah.
Na nini ambacho ulikishuhudia mle ndani ambacho mpaka leo bado kitaendelea kuwa kwenye kichwa chako?
Ni vitu vingi sana. Kwanza kama nilivyokuwa naelezea pale, tulikaa kwenye sehemu iko kama hotel lakini sio hotel. Inaitwa hiyo ni sehemu ambayo wenyewe wanaita ni kama hotel lakini sio hotel. Ni nyumba ambayo imedesigniwa, ina vyumba 11, imedesigniwa katika kila chumba kina reflect kitu ambacho wao wamewahi kukifanya. Kama mimi nilifikia kwenye chumba cha mfalme wa Ufaransa wa 14. Kwa hiyo kile chumba kimedesigniwa kutokana na kwamba wao kama Moet and Chandon wana mahusiano ya miaka mingi na mfalme huyo. Kwa hiyo ndo maana wakaiweka pale. Kwa hiyo kuna vyumba vingine vingi ambavyo sikupata nafasi ya kuviangalia, lakini wametengeneza vitu katika mfumo huo.
Aha, mwisho kabisa, wavaaji suti waga wananukia kivyao. Wewe unapenda kunukia nini? Perfume gani hasa?
Perfume ambayo naipenda ni Louis Vuitton, na unfortunately enough ni inasimamiwa pia na mmiliki wa Moet and Chandon.
Inaitwa nini?
Ni Louis Vuitton, inaitwa Orange.
Louis. Inaitwa Orange.
Orange ya Louis Vuitton.
Shilingi ngapi?
Kama dola 400 probably.
Dola 400, milioni moja na kitu.
Inaitwa nini?
Yeah.
Louis Vuitton inaitwa nini?
Orange, Orange.
Orange. Orange.
Orange.
Au ndo Aha, orange.
Toa hii kwenye orange. Inabaki Orange.
Orange. Okay.
Yeah.
Haya. Na ndio umeiwea leo.
Yeah.
Okay, thank you.
Asante. Nadhani process ya kuchaguliwa sikuwa najua sana nini kinaendelea, ila nilipigiwa simu nikajulishwa kwamba bana, katika watu wachache ambao wamekuwa selected jina lako pia liko involved, kwa hiyo expect kitu kama hiki.
Karibu.
Kwa hiyo nafikiri kitu ambacho ulikiangalia, kwa sababu kama unavyofahamu Moet ni brand kubwa ambayo imeweza kuexist kwa miaka zaidi ya 200. Kwa hiyo wanapokuwa wanafanya project zao, nafikiri wanajaribu kutafuta mtu ambaye anaweza akaendana na kile kitu ambacho wao wanakifanya. Kwa hiyo nadhani I was fortunate enough kuweza kupata nafasi hiyo ya kuweza kuwakilisha kwa upande wa watu ambao wanatoka Tanzania.
If I can just add to ambacho amekisema, Moet Chandon kama chapa wanasherehekea sana kitu ambacho inaita craftsmanship, ubunifu kwenye kitu chochote. Na kwa sababu wanaamini vile vile utengenezwaji wa Moet Chandon it's a craft on its own, which is why wananyanyua na kucelebrate watu kama Mtani. Wote tunapenda suti za Mtani kwa sababu anamaanisha ubora. It means quality, it means top of the shelf quality basically. Na ndio maana bila shaka kama timu ya Moet Chandon wakaamua kuwa naye.